Katika siku hii ya leo tupo na mgeni wetu hapa, mzee wetu, sijui unaitwa nani?
Daniel Ramadhani Ndaki, mwinjilisti.
Huyu ni mwinjilisti Daniel Ramadhani Ndaki. Na mzee, unapatikana wapi?
Mimi napatikana kanisa la Sinai hapa hapa Katoro Geita.
Naam, anapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sinai, mji mdogo wa Katoro katika mkoa wa Geita. Na mzee, mchana huu umemaliza kutupatia somo zuri kabisa lililokuwa linasema imani iliyostirika. Ni jambo gani limekugusa katika somo hili?
Kwa upande wa somo hili nimeliandaa kwa makini sana nikiwa natarajia washiriki kwa siku hizi tunakuwa na imani isiyosikika kwa sababu tunakuwa na maombi yasiyoweza kumtukuza Mungu. Ndivyo tukajifunza kupitia vitabu hivi vichache kwa ajili ya kwamba kila mtu awe na imani kwa kujifunza watu wa zamani waliopitia mafunzo haya ambayo waliweza kusoma Biblia na waliweza kujifunza na baadaye waliweza kuwa na imani iliyosirika kwa sababu ya kumuomba Mungu. Hawakuteteleka hata kidogo. Maana sasa hivi watu wanakuwa wana yale maombi ya kutokuwa na uhakika wa kwamba atatendewa na Mungu. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho Mungu unapokuwa unamuomba usiwe na mashaka, uwe na uhakika wa kwamba atakujibu. Ndio maana tunaona kuna watu vipofu, kuna watu vilema, kuna watu waliokuwa wanatokwa na damu walipomuomba Mungu kwa hakika, na wengine wakagusa tu ile upindo waliweza kupona kwa sababu walikuwa na imani iliyositirika, hawakuwa na kutetereka hata kidogo.
Amina. Na mzee, wewe ni mwinjilisti kama ulivyojitambulisha, ni kweli?
Ndiyo.
Na tunaweza tukajua labda pengine mtazamaji anahitaji kufahamu kwa nini wewe ulikuwa mwinjilisti.
Kwa sababu katika Biblia inatuelezea jinsi ambavyo ni kipawa cha mtu ambavyo Mungu anaweza kukuwezesha. Kwa kweli katika mambo mbalimbali nimejaribu kujifunza kuweza kupitia uimbaji sikuweza, na nimejaribu kufanya kazi mbalimbali za kanisa sikuweza kufanikisha, lakini pale ambapo Mungu nilihitaji aendelee kuniwezesha ni kuweza kulipeleka neno la Mungu kwa ulimwengu wote wapate kulisikia. Kwa hiyo nikaamua kuwa msomaji wa Biblia na kujifunza na kuweza kuwafikishia wanadamu ili wapate kusikia ujumbe wa Mungu.
Amina. Na ulianza lini kazi hii ya uinjilisti mzee wangu? Kwa sababu kazi hii naona ni kazi kubwa kweli kweli. Umeanza lini kazi hii?
Ndiyo, nina muda mrefu lakini kwa kuweza kufikisha mahala ambapo kuweza kuhubiri katika mihadhara naona nimeweza kwenda tu mara moja kwa sababu ya kuwa na nafasi ya kuweza kupata wito hatuwezi kupata. Lakini kwa namna hiyo ya pekee napenda kuendelea kwamba popote anaponisikia niko tayari kuitwa na kaenda kuhubiri mahala popote, niko tayari. Kwa hiyo ujumbe unaweza kuwafikia watu na uwezo wa kuweza kuhubiri, Mungu ananiwezesha, ninaweza hiyo kazi, wala hakuna shida.
Amina kabisa. Lakini katika kila kazi ninafahamu mzee wangu kuna changamoto. Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kazi hii ya uinjilisti?
Changamoto ambazo tunaweza kupata mwinjilisti ni kule ambako unaweza ukawa hauna uhakika wa kuweza kupata katika maisha yako ya mahitaji katika nyumba yako. Vile vile nataka nikwambie kitu kimoja, kazi ya kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kuhubiri, usiwe na mashaka kwamba nitakula nini wala nitaishije. Pale ambapo unaweza kupata nafasi ya wito kwa ajili ya kuhubiri, usitazame nafasi kwamba sina pesa wala sina nini, isipokuwa mtumikie Mungu kwa hakika kwamba atakuwezesha kushinda katika majaribu haya.
Amina. Huyu ni mwinjilisti wetu Daniel Ramadhani Ndaki ambaye anatokea kanisa la Waadventista wa Sabato Sinai hapa katika mji mdogo wa Katoro. Na mzee, kwa kumalizia sana, unaweza ukawaambia nini watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki ambao sasa moja kwa moja wanakutazama sehemu mbalimbali? Nini unawaambia wafanye nini ili wawe kama wewe na hatimaye watangaze neno la Mungu kama jinsi wewe unavyofanya?
Nataka nikwambie swala la kujitoa katika uinjilisti au katika habari ya kuweza kupeleka injili au kuweza kuhubiriwa na kusikiza neno la Mungu. Nataka niwaambie wasikilizaji wanaoweza kunitazama na kuniona kwa wakati huu, nataka niwaambie wawe na uhakika wa kwamba neno la Mungu haliwezi kufa bure, maana neno la Mungu liko kwa ajili ya wanadamu kuweza kuwaokoa. Kwa nataka niwaambie popote unaposikia injili inayohubiriwa kwa ajili ya kuokolewa, uwe tayari kwa ajili ya kuokolewa kwa ajili ya ulimwengu wenye dhambi.
Naam, ni maneno ya mzee wetu mwinjilisti Daniel Ramadhani Ndaki, anasema uwe tayari kwa wakati ukufao na wakati usiokufaa. Nikushukuru sana mzee wetu, na nipende kukwambia tu kwamba endelea kuwa pamoja nasi na karibu kwa wakati mwingine.
Naam, okay, sawa kabisa.
Basi mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa Mtondo TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Fadhili Salmon, lakini usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment katika akaunti yetu ya YouTube, andika Mtondo TV, unaweza ukatupata moja kwa moja. Lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu azidi kukubariki. Amina.